Tuanzie hapa kwanza, tuanze na ishu kubwa ya Chama. Tunakuja kuitazama mechi ya Simba ambayo ndio ilikuwa mechi ya mwisho. Tutazungumzia pia kuhusiana na Young Africans na kumtimua kocha. Mwendelezo wa Chama umekuwa ni mkubwa, tumeshuhudia goli lake limeenda kimataifa zaidi. Kwanza hebu hizi siku mbili hapa Chama ndo ana trend, wanasema kibaya cha jiuza kizuri cha jitembeza. Goli la Chama limefika mpaka CNN. Hizo ni media kubwa, lakini pia watangazaji ama wachambuzi wakubwa wameweza kuliposti ile goli la Chama kimataifa.
Yes, nimpongeze Clatous Chota Chama kwa ubora alokuwa nao, kwa uwezo alokuwa nao, lakini vile vile kwa consistency alokuwa nao. Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa mno, ni mchezaji ambaye ni ngumu sana kumfananisha na mchezaji mwingine. Kama ingekuwa ni kitu kirahisi, tungetafuta mchezaji wa kufananisha naye, lakini kwangu mimi nasema no one kama Clatous Chota Chama, mchezaji wa mfano, mchezaji wa kuigwa. Na Clatous Chota Chama inawezekana ndio akawa mchezaji bora wa miaka 10 ya ligi kuu NBC. Inawezekana. Clatous Chota Chama binafsi naweza nikasema ndio mchezaji ambaye amecheza muda mrefu kwenye kiwango chake bora kile kile, akiwa na Simba, akiwa na RS Berkane, akiwa na Simba tena baada ya kureturn, akiwa Yangas, akiwa Singidas, akiwa Simba tena.
Baada ya kurejea
Clatous Chota Chama kwenye ligi yetu ana miaka 9 kama sikosei. Miaka 4 ya Simba anachukua ubingwa, miaka 4 ya Yanga anachukua ubingwa, mwaka mmoja ambao Yanga na Simba wanagombania ubingwa. Clatous Chota Chama kwenye ubora wake ule ule. Kwa hiyo hii statistic base niliyokupa ni dhahiri kwamba Clatous Chota Chama ni icon ya mpira wetu.
icon ya mpira
Ni dhahiri Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye inawezekana kila mchezaji anayekuja anakuja kwa sababu Clatous Chota Chama yuko kwenye ligi kuu NBC. Inawezekana kitu anachokifanya Faisal Salum, inawezekana kitu alichokifanya Stephane Aziz Ki ni kwa sababu Clatous Chota Chama aliwahi kufanya huko nyuma. Kwa hiyo neno pekee la kumpa Clatous Chota Chama ni kuwaambia wana Simba, kuiambia bodi ya ligi, kama kuna namna ya mchezaji kuwekwa kwenye kumbukumbu zetu basi ni Clatous Chota Chama.
awekwe kwenye kumbukumbu zetu.
Yes, kama wao Simba, lakini nazungumzia pia kama ligi kuu ya NBC. Chama ndo mchezaji pekee kwenye ligi yetu hii ya Tanzania bado anapia kwenye wafungaji bora wa CAF Champions League. Chama kwa namna anavyocheza na timu anayoichezea ni dhahiri msimu ujao Chama anaenda kucheza CAF Champions League. Ni dhahiri Chama ataendelea kufunga kwenye CAF Champions League.
Tunaweza kusema Chama ajengewe sanamu, unapenda kutumia ile kauli yani.
Ndio maana nikasema kwao wana Simba, lakini ukenda mpaka kwenye ligi, sitaki kutaja vilabu vingine, Simba wao wanaomiliki Chama, na kwenye ligi kuu ya NBC wana kila sababu kuwapa Watanzania shukrani ya kubarikiwa mchezaji bora ambaye amepita kwenye ligi yetu, ambaye anacheza kwenye ligi yetu, tukamjengea sanamu
Chama ajengewe sanamu.
Chama. Chama ndiyo mchezaji pekee ambaye amekwenda kuitangaza ligi yetu ya NBC kwenye shirika la habari la kimataifa CNN.
N
Najua watu hawajui maana CNN eh?
maana yake nini? Tupe elimu kidogo.
Wewe waambie tu ni shirika la habari duniani linatoa habari tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka akafika pale dunia nzima inamjua Clatous Chota Chama. Dunia nzima inaitambua Simba kupitia lile bao. Kwa sababu ukiweka kwenye CNN lazima uangalie kwamba lile goli limefungwa mchezaji akiwa timu gani. Lakini na dunia nzima imejua kwamba ubora wa bao alofunga Clatous Chota Chama kawafunga wananchi,
Kaifunga timu kubwa.
kaifunga timu kubwa, kaifunga timu ya kiushindani.
Kaifunga bingwa mtetezi. Unaweza ukaliona ni jambo la kawaida bao kupatikana, yes, lakini hili bao Chama kalifunga kwenye timu gani? Yaani ni sawa sawa Cristiano Ronaldo apige acrobatic mbele ya FC Barcelona. Stories zitakuwa tu dunia nzima. Ronaldo alikufunga mabao kama haya ya aina hii, lakini la Chama bado linabaki kuwa bao bora.
The best.
The best. Alifunga kwenye mechi dhidi ya Juve, nakumbuka ilikuwa nusu finali ya UEFA Champions League. Lakini halikuwa story kubwa kwa sababu kaifunga timu ambayo sio wapinzani wake. Chama kwenda kufunga bao wapinzani wake ambao tukishindana nao. Sio lazima watu wakubali, sio lazima watu wapende, lakini kuna namna ya kuwashawishi bodi ya ligi, kuna namna ya kuishawishi Simba Sports Club kama zawadi ambao watatuachia kwa Clatous Chota Chama, basi watuwekee sanamu yake.
Wanasema Chama ni Simba na Simba ni Chama, wakiwa na maana kwamba Chama aliondoka Simba akaenda Young Africans, lakini pia tukaona ameenda Singida Black Stars, lakini bado ile performance yake ambayo tumeishuhudia akiwa na Simba kule Yanga pamoja na Singida haijawahi kuwa ile mpaka Chama anarudi huku, na alithubutu kuzungumza Ahmed Ally kwamba Simba ni Chama na Chama ni Simba.
Chama hajawahi kushuka kiwango kwa maono yangu. Chama hajawahi kushuka kiwango na wala hajawahi kucheza chini ya kiwango, isipokuwa dhamana aliyoipata Chama ndani ya Simba ni kubwa kuliko dhamana aliyopata kwenye timu nyingine. Leo kaangalie dhamana aliyopewa Chama akiwa Yanga, kaangalie dhamana aliyopewa Chama akiwa Singida, ni tofauti na alivyokuwa Simba. Kwa hiyo naungana na Ahmed kusema Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Simba ni Chama.
Lakini kwenye ubora ambao Simba umezungumzwa zaidi duniani, katikati ya uwanja kuna Clatous Chota Chama. Kwenye ubingwa ambao Simba walijivunia wanachukua back to back misimu hii ya nyuma, ndani yake kuna Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wana haki ya kusema Clatous Chota Chama ni Simba na Simba ni Chama. Na mimi nawaambia waendelee kumtunza kama kuna uwezekano, kama nilivyosema mwanzo, Chama na sababu, Chama na sifa kujengewa sanamu ndani ya Simba Sports Club
Chama. Consistency ya Chama tumeishuhudia. Tulishuhudia mashabiki wa Young Africans wakaja na maswali kichwani, wanasema huyu sio Chama wa kucheza dakika 90 energy ikiwa ni ile ile. Performance yake ilianza pia kuwapa doubt watu wengine. Hapo jana Chama huyu huyu Mwamba wa Lusaka ndio anawapa alama 3 Simba dhidi ya JKT Tanzania, ambao tunafahamu JKT wakiwa katika uwanja wa nyumbani sio timu rahisi hata kidogo. Tulizungumzia hapa kwanza energy ya Chama kwa sasa hivi.
kubwa mno. Unaweza ukamtafsiri Chama kwa namna wewe unavyotaka kumtafsiri, lakini mimi ni muumini wa haki, mimi ni muumini wa football. Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mwenye vinasaba na wachezaji wakubwa barani Ulaya. Anajua muda huu nicheze vipi nitunze energy, anajua muda huu energy yangu niitumie vipi nitunze muda. Kwa hiyo ukisema Clatous Chota Chama anatumia nguvu madawa, ni dhahiri wewe umewadharau wachezaji wako. Chama anacheza dakika 120 kwenye ubora ule ule. Yusuf Kagoma anaomba kutolewa, Mudathiri haya basi anaomba kutolewa, Prince Dube anashikwa na muscles anaomba kufanyaje? Kutolewa. Hakuna haja kumsifia Chama, hakuna haja kumzungumzia Chama kwenye positive. Ni rahisi kwa sababu mchezaji ana vipindi. Kuna kipindi mchezaji anajua kwa muda huu mimi natakiwa nitumie nguvu, muda huu mimi natakiwa nitumie akili. Kuna wachezaji kwenye ligi yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wao wanatumia nguvu, hawawezi wakacheza dakika 120. Kuna wachezaji kwenye ligi yetu dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wao wanacheza rafu, hawezi kucheza dakika 120. Lakini Clatous Chota Chama, kama ukisema anatumia madawa, basi wewe utakuwa umewadharau wachezaji wako, wanashindwa kucheza dakika 120.
Mzee wa Kudere Ricardo Momo alitoa za ndani akasema upande wa pili wanajuta kumwachia Mwamba. Unadhani ni kweli kwa namna performance ya Chama ilivyo, Young Africans kwa namna moja ama nyingine wanaweza kujuta kumwachia Chama?
Hata RS Berkane pia wanajuta kumwacha Clatous Chota Chama.
Sio Yanga tu.
Mavala upo?
Nipo. Nipo.
Mavala. Umesema Yanga? Sio Yanga tu. RS Berkane wenyewe wanajuta kumwacha Clatous Chota Chama. Na mimi nimewaangalia RS Berkane tangu kuondoka Chama mpaka leo hii, RS Berkane hawajapata kiungo wa boli kama Clatous Chota Chama.
Chama.
Yes. Kwa hiyo kuna haja ya kukubaliana na hoja za mzee wa Kudere kwamba kuna timu inajutia. Singida hawajuti.
Sijui.
Sasa kama RS Berkane wanajuta kumwacha Chama, vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu Singida? Great player, mchezaji mkubwa, miaka 30 plus, anaenda kufanya mambo ambayo mchezaji mwenye miaka 25 hawezi kufanya. Si tumeona juzi Zanzibar kuna wachezaji wenye miaka 25 na kushuka na kupanda kidogo walishindwa. Kwa hiyo wakijuta ni sawa na wakimhitaji ni sawa, ila mimi ninachoamini Chama anaweza kaondoka Simba, lakini sio kwenda kwenye timu nyingine. Mimi nikimwangalia Chama namuona kabisa Chama anaenda kuretire akiwa na Simba Sports Club.
Unamwona Chama akiwa ana retire na Simba.
Na Simba Sports Club.
Maamuzi ambayo Chama aliwahi kuyafanya kwenda Young Africans, kuna mchambuzi anasema ndio kitu ambacho Chama huenda kwa sasa hivi anakijutia kutoka Simba na kwenda Yanga.
Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, Mavala.
Yanga ni timu kubwa.
Chama ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa sifa yake kucheza timu kubwa. Na timu kubwa sifa yake kuwa na mchezaji mkubwa. Mimi siamini kwamba Chama ni kitu ambacho anaweza akajuta. Labda ajute kwa sababu hakupata nafasi za kucheza. Lakini ukiwachukua mido ambao wamepita Yanga, ambao wapo Yanga, kama sio siasa zetu, Chama alikuwa anacheza mpaka leo ndani ya Yanga. Yes.
Lakini ndio sababu ukimtazama yule Chama wa Yanga na Chama wa Simba ni vitu tofauti. Alikuwa na performance nzuri sana Simba, akaenda Yanga hajaonyesha, lakini amerudi Simba performance inakuwa kubwa. Hiyo swali watu wanajiuliza kwa nini?
Mimi naamini ni muda tu. Chama hakupewa dhamana ya muda ndani ya Yanga. Mchezaji ambaye ni icon kwenye bara la Afrika, mchezaji ambaye ni icon kwenye wafungaji wa CAF Champions League, unamdhulumu, unampa dakika 10.
Kwa alikuwa anadhulumiwa pale Yanga.
Yes. Unamdhulumu, unampa dakika 30. Wakati kuna wachezaji ambao hata theluthi ya Clatous Chota Chama ndani ya timu yetu walikuwa bado hawajamfikia.
Kama nani?
Hiyo kama nani, achana nayo sasa.
Tuambie kama nani pale.
Mavala umeanza mambo yako. Shida ya Mavala wewe majungu sana. Utaambiwa usipandishe.
Anaanza kukuna nini kukugombanisha.
Nipandishe.
Utaambiwa usipandishe.
Mimi napandisha.
Ah, huwezi.
Sasa Dosa, tumemzungumza Chama kwa urefu na mapana dakika 2 tu kabla tujamia kwa upande wa Young Africans. Mchezo wa jana Simba dhidi ya JKT umeutazama?
Yes.
Uko mchezo wa aina gani?
Mchezo mzuri. Mimi always huwa nawaheshimu sana JKT. Na ubora wa JKT hauangalii mechi. Ubora wa JKT hauogopi mpinzani. Ukija Yanga utapewa mechi ngumu, ukija Simba utapewa mechi ngumu. Unaweza ukamfunga JKT goli 2, lakini unajua wewe mwenyewe utalala na viatu
Uko hoi
tabani. Kwa hiyo jana JKT alimpa mechi ngumu sana Simba. Lakini Simba ni timu kubwa. Simba ina wachezaji wakubwa. Simba ina wachezaji bora. Ubora wa wachezaji na ubora wa timu ndio umekwenda kuamua mechi ya JKT. Kaangalie namna chemistry ilivyounganika hivi sasa. Sisi watu wa science tunasema chemistry, muunganiko.
Muunganiko. Kisomi.
Kisome hiyo, si ndio? Chama na Elia Mpanzu.
kabisa wala.
Mechi ya juzi Elia Mpanzu alitengeneza bao bora kwa kutokea kwenye ligi yetu kwa Clatous Chota Chama.
Chama, yes.
Jana tena Elia Mpanzu anakwenda kutoa alama tatu muhimu mbele ya Simba kupitia nani? Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kuna nyakati lazima tuinue mikono juu, tu appreciate watu wanachokifanya. Hivyo Mavala leo uambiwe Simba ni timu ya kawaida kweli? Itakuwa ushabiki wa dunia hiyo.
Na mambo yako. Ile goli limeenda mpaka CNN ile ya dunia hiyo.
Sawa Dosa. Tuhamie kwa upande wa pili kwa timu yako sasa Young Africans.
Jana mlikuwa mna mchezo dhidi ya KMC, bao 1-0, bao la Starboy Allan Okello likahusika pale, lakini watu kidogo hawajashangilia ushindi ule mwembamba. Breaking news, kocha Pedro Gonçalves sacked, akatimliwa na Young Africans. Mmoja kati ya watu ambao walisema Pedro akiendelea kusalia Young Africans, mimi naondoka Yanga, naacha kushabikia Yanga, alikuwa ni wewe Dosa. Ulipokeaje hapo jana hii taarifa ya kocha Pedro Gonçalves kutimliwa?
Na alifukuzwa na kibegi cha shule.
Hivi Mavala, kati ya Allan Okello na Clatous Chota Chama nani star?
Na kibegi cha shule. Sawa,
Starboy.
Unatupigisha shoti.
Mimi nakuuliza tu swali dogo. Unajua, kwanza nawapongeza sana Yanga jana kwa kupata alama tatu muhimu kwenye wakati muhimu. Mimi nimeelewa Yanga walivyocheza. Nguvu walioitumia ni ndogo kwa sababu wametoka kucheza mchezo wa dabi. Mchezo ambao ulikuwa unahitajika nguvu, mchezo ambao ulikuwa unahitajika akili na maarifa ya kutosha ili kuhakikisha unatengeneza standard unapocheza na mtani wako ambaye ni Simba Sports Club. Nimewaelewa kwenye performance yao. Haikuwa nzuri sana, to be honest kabisa, haikuwa nzuri. Lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu juzi wamecheza mchezo wa dabi. Ila kuna kitu mwalimu amekifanya ambacho hata shabiki mtoto angekilaumu. Kilichoumiza viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, si matokeo kwa sababu Yanga wamepata goli moja. Football unapata goli lolote.
Kilichoumiza ni nini?
Unamtoa Okwasi unamuingiza Buba.
Kwani Buba mchezaji wa timu gani Dosa?
Buba si mchezaji wenu, si mlimsifia sana yule?
Alisajiliwa ili aje afanyeje Yanga?
Wewe ushakunisikia mimi namzungumzia
Ah, wewe sawa.
Mavala? Ukiona mchezaji hajapita kwenye mdomo wa Dosa, huyo mchezaji bado.
Ah.
Buba
Kwa Buba hakupita kwako.
hajapita kwangu.
Akina Dumbia nani wao ndo walipita?
Buba. Lakini swala la kocha, nyinyi mashuhuda, ni mashahidi. Nimesha kuzungumza muda mrefu. Moja kitu kinachoitafuna Yanga ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye hana utaalamu wa kuipanga timu. Ni mwalimu ambaye hana utaalamu wa kwenye mbinu. Lakini unajiuliza mwalimu huyu alipata kibali gani cha kuja kuifundisha Yanga?
Ndio hapo.
Wewe Mavala.
Alipata kibali gani kivipi?
Sasa nyinyi si master kwenye scouting?
Sawa.
Mnafeli wapi? Kwa sababu mmekuwa na mfululizo wa kubadilisha makocha. Msimu huu mmebadilisha makocha ngapi?
Kwenye scouting ya kocha tuna shida.
Mna shida.
Hey. Na ili waambie mwanga wa kwanza kwenye jambo hili ni scout.
Ni scouting.
Scout alomleta Folz ndio huyo alomleta Pedro.
Ah, yule yule.
Sasa uko unatarajia nini? Wewe uko unatarajia nini
Kwa hiyo mnafeli kwenye mnafeli.
kwenye scouting? Yaani kabla kumshtumu kwanza mwalimu, kwanza lazima tumpelekee moto kama Dragon. Scout.
Sasa si engineer sasa.
Engineer sio scout. Engineer ni rais wa club.
Lakini sana verify. Ndio si bosi.
Si kwa mtu alomwajiri.
Sawa, lakini yeye si mnamsifia sana kama ni si mnasema huwa anasafiri sana kwa ajili ya kufanya scouting za wachezaji na makocha.
Si kwa mtu alomwajiri. Mimi nazungumzia kocha, alafu tunakuja kwa wachezaji.
Ah, kwa
Na ndio maana mimi nikapata kiburi nikasema huyu mwalimu akiendelea kuifundisha hii timu, mimi naweza hama. Nisema.
hiyo sasa utabaki. Mwalimu kaondoka.
Wakawa wanauliza mbona bado upo?
Mbona bado upo? Hapo mmemfukuza mwalimu hata hajafika nani nyumbani. Mmemfukuzia nyumbani, alifika kweli? Aliko
Alikuwa kwenye foleni ya taa.
maana tunaona zile picha na kabegi, alikuwa kwenye foleni.
Kwa hiyo mimi nataka niseme mwalimu ndo alikuwa ni sosi ya matokeo yetu ambayo kwa tunayapata.
Ukitazama Young Africans ligi inavyoenda, wamesalia takriban michezo 9. Ni sahihi kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha wakati anaongoza ligi? Ukitazama kocha mwenyewe hajapoteza mchezo hata mmoja, ana sare 5, michezo mingine yote ameshinda.
Bora kitu kuliko kukosa kitu kabisa.
Ukiwa na maana gani?
Tungeendelea na kocha hilo tungekosa kila kitu.
Hata ubingwa mngekosa.
Tungekosa kila kitu. Ndio kweli. Sababu jiulize, KMC anakupa ushindani wa hali ya juu. Kocha jana alama tatu alizozipata kazipata kwa sababu mwamuzi alikuwepo upande wake. Yes.
Ukimaanisha penalty ambayo KMC inasemekana alinyimwa.
Sio inasemekana very clear. Mwamuzi inawezekana alizungumza na Pedro na wakaelewana.
Ili tu kibarua chake kiwepo.
Kiwepo kibarua.
Lakini mwamuzi yule mechi yake ya mwisho ilikuwa ni kule Zanzibar. Sema Yanga mimi nawaelewa yule kocha. Yanga mimi nawaelewa. Yanga hawakutaka kumpa Simba credit kwamba wewe ndio source ya kusababisha kocha tumemfukuza. Wewe kwa akili yako Mavala, baada ya Yanga kufungwa kule Zanzibar goli moja afu Yanga wangemfukuza kocha, story ingekuwaje mjini?
Ah, kabla ya dabi.
Simba wamfukuzisha kocha Pedro.
Yanga wanakubali jambo kama hilo?
Yanga waogopa.
Hawakubali.
Ha? Yanga ni wajanja.
Lakini Dosa, mbona hamjaangalia upande wa wachezaji? Kwa sababu akina nani?
Wapo wachezaji ni tatizo, wapo.
Kwa sababu lawama zote saizi mnamtupia kocha.
Wapo. Dunia nzima, yani Mavala dunia nzima, sio Pedro tu. Dunia nzima muhanga wa kwanza number 1 ni mwalimu.
Kwa hiyo unaungana na wale ambao wanasema kwamba sababu ya Pedro kufukuzwa ni Simba. Michezo yote ambayo wamekutana mitatu msimu huu, Simba ameshinda mmoja, miwili yote wametoka sare.
Sasa kama Folz kamfunga Simba, Abdallah Mudi yule aitwa nani? Humdi kapewa mechi mbili kamfunga Simba. Yeye timu alikuwa nao pre-season. Timu kacheza nao takriban mechi 10 kashindwa kumfunga Simba. Na ndio kocha pekee ambaye ametoa sare mechi mbili tangu kina Harrison anakuwa madarakani pale.
Lakini hamuoni kama labda Simba wameongeza ubora?
Mimi nafahamu hilo.
Wameongeza ubora.
Nafahamu hilo. Najua. Na appreciate sana hilo kwa Simba. Wametoka chini hivi sasa wako juu. Sasa kama tungeacha na sisi kumwacha Simba angekuwa juu, tungekuwa wapi mwisho wa msimu?
Shida yenu vigeugeu.
Nani kigeugeu?
Si mwanzoni yule kocha wakati umemtoa Folz, wakati amekuja huyu mlimsifia sana kwamba ndio maana ndio maana
Wao. Wale wajana wale.
wale wa jana ambao
Wajana
Wale wajana.
wanalalamika
Wale wajana. Na wale wajana waliolalamika wale.
vigeugeu
Wale hawana tofauti na abiria alokana dereva kumwambia konda shusha.
akina Godi hao.
abiria
Sio abiria, si umekaa na dereva siti ya mbele. Alafu unageuka nyuma unamwambia konda shusha. Huu ni ujinga.
Kwa hiyo wanafuata upepo tu.
kwa tukamwambie dereva,
Captain, dereva simamisha mimi nishuke, si ndio? Au si umekaa na dereva?
lakini utaratibu wa kwenye daladala
Hakuna.
Taratibu si unajua,
tunaujua Dosa.
Angoja bwana,
shikilia bomba.
Konda ndo ameshikilia
Lazima mshikilie bomba
ngoja basi, ngoja.
dhamana.
kwa sababu sio gari lako.
Si umekaa na dereva? Ha? Konda yuko nyuma.
Dereva si yupo?
Unamwambia konda unanipitisha wakati dereva uko naye. Hivi mahali mashabiki wale wako juu kama kocha huyu hafai tangu mwanzo. Namsikia shabiki mmoja anakuambia kocha anamtoa ya kwanza anaingiza wachezaji wake kamkumba kamkumba.
Sijajua.
Unamzungumzia Godi.
Unazungumzia Godi. Au ndio maana uko na njia yako mwenyewe.
Lakini mwisho
Mimi najua, mimi ni mtu wa football brother. Yaani whatever watu watanichukuliaje. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho kina impact mbele.
Umenyoka.
Sasa jana nilivyoona ile milio kila mtu anasema kocha kocha kocha, nikakumbuka ule msemo wa wazee wangu waliosema hivi, ukiona kilio kimezidi nyumba ya msiba ujue maiti inatoka. Maiti haikutumia dakika 5 nikasikia barua kocha safari.
Dakika 10. Dosa, unadhani mwarobaini nini sasa saizi? Mwanze kutafuta kocha bora au mwanze na kurekebisha wachezaji? Kwa sababu hapo wachezaji ambao pia kwa dirisha dogo kwenu hawaja click.
Mavala, mwarobaini kwanza ni maskauti ambao wanaleta makocha wetu. Yanga ina falsafa. Yanga ina njia zake. Na si kila kocha anaweza kaifundisha Yanga. Huyu Pedro ambaye baadhi ya mashabiki kwa wanamkingia kifua ni mwalimu ambaye hakuwahi kufundisha ngazi ya vilabu. Hakuwahi. Kafundisha taifa dogo la kimpira Angola. Na ni mechi chache. Unakuja kumpa dhamana kwenye ligi namba 5 kwa ubora Afrika.
Haiwezekani.
Unakuja kumpa dhamana kwenye timu ambayo mshindani wake namba 1 ni Simba. Alafu mashabiki wa Simba wakikaa pembeni wanakuambia huyo kocha mzuri, kocha anafaa, mwacheni.
wanawaponza
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
aliyekabidhiwa na mzigo sasa, si unamjua, lakini Moulin
Mzigo wa
Mwalimu
yupo pale sasa hivi.
unasemaje Dosa?
tuacheni kwanza upepo upite. Tusimzungumze Mourinho. Tuacheni upepo upite.
Taarifa lakini tayari ipo, Ally Kamwe kaandika.
Nimesema hivi, tukubali maagizo ya viongozi. Huyu Mourinho tunampa muda kutupeleka
Kishingo upande sana.
mpaka mwisho wa msimu.
Kama una imani
Kama una imani.
Mpaka mwisho wa msimu. Lakini historia ya Mourinho inamhukumu kwamba bado atakuwa ni changamoto ndani ya Yanga.
kwa namna gani?
Yes, historia tu.
Molins alikuwa kocha wa Azam, alikaa siku ngapi? Molins alikuwa kocha wa KMC, alikaa siku ngapi?
Yes, yeah.
Aliondoka kwa kuaga, ngoja. Aliondoka kwa kuaga, aliondoka kwa kufukuzwa kwenye hivi vilabu viwili.
Mlimwiba.
Aliondoka kwa kuaga, aliondoka kwa kufukuzwa.
Nyinyi si mlimwiba?
Mlimwiba Yanga, kulikuwa kuna KMC na KMC.
Sisi tutavumilia kwa sababu ni wa kwetu. Lakini huko mbele tunapokwenda ni lazima viongozi wakae chini, watafakari ni mwalimu gani atakuja kuifundisha Yanga, ni mwalimu mwenye sifa zipi kuja kuifundisha Yanga. Sio kila kocha anafaa kuja kuifundisha timu hii.
Mori ni afai.
Wewe unasema
Kwa sababu kipindi analetwa ilikuwa inasemekana kwamba ni ameletwa kuwekwa pale kwa ajili ya kumfukuza Pedro.
Pedro.
Yaani anaandaliwa kuwa kocha mkuu na imetimia.
Kumbe limetimia sasa. Au umetumia janja janja tu, kiaina tu tap.
kila mtu alijua kwamba huu ni mpango mkakati wa kumuondoa Pedro, lakini bado mimi nina maswali mengi sana ya kumuuliza kiongozi. Molini huu unatuachia kwa muda gani? Molini huyu atatupeleka mpaka wapi? Lakini Molini huyu ajue kwamba mshindani wetu namba moja ni Simba, na sio Simba ile akina nani, Baba Karisari, si ndio? Hii Simba kina Waura hii, Simba kina Chama, Simba kina Libasse hii.
Simba kina Chama.
Watu wanakimbia kama vibendera vi. Watu wanakimbia wanatani, watu wanapiga kevu.
Wana balaa. Alafu CNN wanatangaza magoli yao.
Alafu CNN wanatangaza magoli yao.
Wana balaa.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba tumempa Molin. Waambiwe kabisa mashabiki kwamba huyu ni kocha wa muda, tusimpelekee pressure. Lolote litalotokea mwisho wa msimu tulichukue. Tulichukue. Lakini mimi naamini Molin pia ana uzoefu japo sio mkubwa kwenye ligi yetu. Huenda akishirikiana na kina aitwa nani yule kocha mwingine? Mobede.
Ah, yule wa nini? Peter.
Malawi yule.
Malawi. Mabedi.
Mabedi, yes.
Mabedi.
Wanaweza kutusaidia kwa sababu mbele huko kila nikiziangalia hizi timu mechi zilizobaki napata matumaini kwamba tunaenda kuchukua ubingwa.
Asante Dosa.
La mwisho, mimi ni dosa la mwisho.
Nikushukuru sana.
Kwa mfano kama saizi mkutana na Simba mechi tatu, yani mpigwe back to back, mnashinda ngapi na mnatoa sare
Simba tumecheza naye mechi tatu. Simba katufunga moja, tumetoa suluhu mbili.
mbili?
Simba mshindi kwenye hiyo baki. Asante.
Asante sana.